Habari mdau wa makazi, naitwa Mr. Mangula. Leo nataka tuangalie nyumba ambazo zinafaa kwa ajili ya kupangisha, kwa ajili ya biashara ya kupangisha, ambapo unaweza kujenga popote pale Tanzania, Kenya, Uganda, Congo, DRC, nchi mbalimbali za Afrika kama Ghana, South Africa, zimeandaliwa special kwa ajili ya kupangisha. Sasa ukija katika mtandao, katika platform ya makazi, ukiingia hapa mwanzoni kabisa unaweza kuandika neno hapa wapangaji. Itakuletea listi zote ya nyumba ambazo zinafaa kwa ajili ya kupangisha na ukabonya hapo uweze kuziangalia vizuri zaidi. Unaweza ukaja pia ukaandika neno renti, tafuta haya maneno ambayo sio ambayo kupanga. Kwa hiyo zije nyumba ambazo zinafaa kwa ajili ya kupangisha. Unaweza andika wapangaji, pango, renti, something like that, real estate, uweze kupata nyumba kwa ajili ya kupangisha. Hiyo ni njia ya kwanza kuweza kutafuta nyumba ambazo katika mtandao wa makazi kwa ajili ya kupangisha. Njia ya pili, unaweza ukashuka chini ukaona kuna sehemu fulani pameandikwa for renting business, nyumba ambayo kwa ajili ya biashara ya kupangisha. Ukibonya see all apartments itakuonyesha nyumba zote ambazo zinafaa kwa ajili ya kupangisha, ambazo hizi ni sample ambazo tumezionyesha hapa. Ambazo ukibonya hapa see all apartments itakuleta kwenye ukurasa huu hapa. Sasa hizi nyumba zina sifa gani? Unajua sio kila nyumba inafaa kwa ajili ya kupangisha. Kuna nyumba nyingine ambazo ukijenga haifai kwa ajili ya kupangisha. Utajenga, watapanga watu, lakini mwisho wa siku unaweza kujenga nyumba ambayo kubwa ina maurembo mengi. Mwisho wa siku hata ile ambayo unatumia kujenga isirudi haraka. Lengo la nyumba za kupangisha mara nyingi ni kwa ajili ya biashara, kwa hata faida yako ije haraka. Lakini pia hizi nyumba tumeziandaa kwa maana kwamba ziwe simple kujenga, gharama za ufundi ziwe ndogo, ziokoe nafasi ya kiwanja, lakini pia zitumie vifaa vichache, lakini pia kikubwa zimvute mteja ambaye anakuja kupanga. Kwa hiyo ndio sifa za hizi nyumba ambazo tumeandaa kwa ajili ya kupangisha. Sasa leo tutadiscuss nyumba mbili. Kuna nyumba ID 19281 hii hapa na nyumba ID 13597. Ni nyumba ambazo sisi tumeziandaa kwa ajili special kwa ajili ya kupangisha. 13597 ni nyumba nzuri ambayo tumeiandaa kama unavyoiona hapa, ina unit tatu. Unit ya kwanza, ya pili, ya tatu, wapangaji watatu. Ukiangalia tu haraka haraka wewe mwenyewe utaona kwamba iko simple na ni nzuri, inavutia, inapendeza. Sasa nyumba kama hii utakuta kwamba okay, bati lake ilivyokaa haina makato makato, na so mtu unajenga nyumba ambayo ina mabati yake inakatwa nyingi, mwisho wa siku unapoteza bati sababu vipande vingine havitatumika. Lakini nyumba ukinunua bati zote zinatumika vizuri bila shida yote pale na kama inavyoonekana pale. Lakini pia hata ukiangalia plasta yake iko simple. Plasta haipotei. Plasta yako inakuwa iko simple kupiga na fundi hawezi kuchaji gharama kubwa. Haina manguzo nguzo, haina manguzo nguzo ambayo yanaongeza gharama ya zege, sijui manondo. Madirisha yake yako simple, haina maurembo urembo. Lakini pia hata kuta zake ziko simple, rangi yake iko simple na ni vifaa ambavyo vinapatikana vizuri kabisa. Kwa hiyo ni nyumba ambayo tunakushauri ujenge kwa ajili ya kupangisha, ni nyumba nzuri. Kwa hiyo mteja wa kwanza, wa pili, wa tatu, huku ni mbele, alafu huku ni nyuma. Huku ni nyuma. Mpangaji wa kwanza, wa pili, wa tatu, kwa ni jikoni, jikoni, jikoni. Kwa hiyo pia kitu kingine zina privacy. Mpangaji huyu hapa hana maingiliano na huyu na huyu hana maingiliano na huyu hapa. Kwa hiyo si unajua tena privacy ni muhimu kwenye nyumba za kupangisha. Sasa kwa nyumba kama hizi tuangalie nyumba ina ndani jinsi ilivyo. Ndani jinsi ilivyo, apartment zote zinafanana unit. Sasa tuangalie unit ya katikati ambazo zote zinafanana. Unaingia hapa ni sehemu ya sebule, veranda ya sebule, hapa ni sebuleni, hapa ni jiko, nini dining, sehemu ya kulia chakula, hapa ni jikoni ambapo kuna sehemu ya kupikia, sehemu ya kufanyia preparation, katakata mboga, hapa sehemu ya kufanya nini, ya kuosha vyombo, alafu unatoka veranda ya jikoni. Ukija hapa kuna kistoo, kuweka vitu mbalimbali kama ni viatu, vitu mbalimbali. Alafu hapa kuna choo cha public, alafu hapa kuna chumba single. Alafu ukija hapa kuna chumba cha master na kabati lake, kitanda cha 6 kwa 6, alafu hapa kuna choo chake. Na choo kiko vizuri, kiko full kabisa, sehemu ya kuogea, sehemu ya haja, lakini pia sehemu ya kunawa mikono. Kwa hiyo nchi zote tatu zinafanana. Hii nyumba inahitaji kiwanja chako kisipungue mita 28 kwa 15, au square mita 747. Specifications za hii nyumba utaziangalia pale wewe mwenyewe. Kwa ukiwa na kiwanja cha 30 kwa 30 basi inatosha unit zako zote. Unaweza kujenga apartment hizi block ukawa block mbili. Hii nyumba ina upana wa mita 23, urefu wa mita 23, upana wa mita 10, ambapo ni floor coverage ya 185, tofali 1300 kwenye msingi, 4300 kwenye kuta, bati 129. Can you imagine? Ni nyumba ya affordable houses. Tuangalie gharama za ujenzi wa hii nyumba. Gharama za ujenzi wa hii nyumba, tuangalie hapa, ambapo sasa ili uweze kuona gharama, lazima umejiunga wanachama kwenye website yetu. Kwenye sehemu yote kwenye website ambapo tumeandika membership au wanachama, lakini pia kwenye link hapo kwenye description hapo kwenye ukiangalia hapo nimeweka link ambazo ukajiunga wanachama ili uweze kuona makisio ambayo tunaangalia hapa yenye fomu ya rangi ya blue.
Msingi wa hii nyumba unagharimu milioni 12 kwa unit zote tatu. Kuta milioni 8.6. Zege inagharimu milioni 6.1 ambapo ni mambo ya kama kuna nguzo, malinta na vitu kama hivyo hapo. Paa inagharimu milioni 16. Okay, sasa kuendelea huko mbele finish wewe mwenyewe utajiunga na chama uweze kuangalia. Kwa hapa nataka tuangalie kwa hizi stage mpaka kujenga boma paa itagharimu shilingi ngapi? Tukiangalia hapa inakuja shilingi ngapi? Inakuja milioni 43. Kwa hiyo kwa haraka haraka kwenye kila part unit moja unaweza inagharimu kama milioni 15. Kwa maana kwamba unaweza ukajenga unit ya kwanza hela ambayo unapata, utumie kujenga unit ya pili hela unayoipata, utumie kujenga unit ya tatu au ukajenga zote kwa pamoja. Kwa kama unit moja inaweza kaenda around milioni 15 kujenga boma. Ambapo kumbuka hii ni just average. Inaweza ikapanda na kushuka, inaweza ikapanda na kushuka, inaweza ikapanda na kushuka. Haya ni makisio tu. Na kumbuka hii ni gharama ya vifaa plus ufundi, makisio ya gharama ya vifaa plus ufundi. Umetumia fundi wa kawaida na vifaa umenunua mwenye hardware, hujatumia contractor. Na kwa yule watu ambao wanakopa pesa benki yako, mfano kama unakopa kwa muda wa miaka 18 kwa riba ya asilimia 15, basi inabidi mshahara wako usipungue 1.4 na kila mwezi utakuwa unalipa 494,000. Au kwa wale wafanyabiashara wajasiriamali, kama una bodaboda zako unataka uzikodishe kwa misimu mitatu, ambapo msimu mmoja unapata faida ya milioni 2.5, basi itabidi uwe na bodaboda 6. Au kama ni misimu miwili itabidi uwe na bodaboda 9. Au kama unafanya kilimo labda cha maharage kwa misimu mitatu, basi itabidi ulime ekari ngapi? Ulime ekari 11 kwa misimu mitatu. Au kama unafuga nini? Unafuga kuku wa nyama kwa misimu mitatu, basi inabidi ufuge kuku 8,086 kwa misimu mitatu. Okay, tuangalie makisio ya gharama za ufundi. Mafundi unaweza ukakodi, wanakuja kujenga popote pale Tanzania, Kenya, Uganda, nchi zote za Afrika Mashariki. Sasa tuangalie makisio ya gharama za ufundi. Kwa msingi wa hii nyumba, fundi wetu atakuchaji around milioni 2 ambayo inaweza ikapanda na kushuka kutegemea na aina ya fundi. Milioni 2, around milioni 2 na laki moja hapo. Haya, tuje kwenye kuta. Kuta zitakugharimu shilingi, kuta pamoja na plasta itagharimu around milioni 4,500,000 plus or minus, kutegemea na aina ya fundi ambaye wewe utamkodi. Unaweza ukaangalia stage nyingine hapo vizuri bila shida yote ile pale. Hii ni nyumba ID 180 13597. Kwa hiyo ni nyumba nzuri, imeandaliwa nyumba bora. Tuangalie nyumba ID nyingine hii ya 19281. Ramani zake na ile ya mwanzo inafanana. Ila hii ni contemporary style, paa zionekane kama unavyoiangalia. Sasa hii ina unit 4. Ina unit ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, wapangaji wanne. Kwa ni nyumba nzuri, iko very contemporary ya kisasa. Huko ni nyuma, huu ni upande wa nyuma, huu ni upande wa mbele. Hapa ni chumba, usiangalie kama dirisha kubwa, watu wanapenda hivyo, wengine wapangaji wengine wanapenda hivyo hivyo. Paa lake pia na wenyewe liko simple, sio complicated. Kwa mpangaji wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, inavutia. Hakikisha kiwanja chako ni kizuri, kikubwa. Kwa hapa ni sebleni, sebleni, hapa ni chumbani, sebleni, chumbani, chumbani, sebleni, sebleni, chumbani. Kwa hiyo ni nyumba nzuri, nyumba nzuri, na mafundi wa hii nyumba wanapatikana kodi kwenye mtandao wa makazi, wanakuja kujenga popote pale Afrika Mashariki, mkoa wote, na wanajenga vizuri, na ujenzi unapoendelea tunaendelea kuratibu kama ujenzi unahakikisha kwamba ujenzi wako unafanyika vizuri. Ramani yake ilivyokaa kama imefanana na ile nyumba ya kwanza. Ukiangalia pale, tuangalie unit ya kwanza hii, ukiangalia hapo unaingia ni front veranda, sebleni, sehemu ya kulia chakula, hapa jikoni. Hapa kuna kistoo, hapa kuna choo cha public, hapa kuna chumba cha master, I mean chumba cha kawaida, afu hapa kuna chumba cha master na choo chake. Kwa kila unit zinafanana, ziko wako wapangaji wangapi? Wako wapangaji wanne. Wako wapangaji wanne kama inavyoonekana hivyo. Unit ya kwanza, unit ya pili, unit ya tatu, unit ya nne. Kiwanja chako kisipungue mita 36 kwa 14. Specifications za hii nyumba, hii nyumba inakwenda ina urefu wa mita 31 kwa upana wa mita 9, square mita 269. Bati 110 kwa sababu ni contemporary zimepungua. Tofali 6400 kwenye ukuta, kwenye msingi tofali 2300. Tuangalie gharama, makisio ya gharama. Msingi viungo wanachama waweze kuona gharama. Hizi ni makisio ya gharama ya ufundi plus vifaa. Msingi unagharimu milioni 23, kuta milioni 15, zege milioni 15, paa ni milioni 22.
Hii ni paa la contemporary pamoja na yale mazege ya kwenye paa, ambapo ukiangalia unit zote tatu itagharimu kama shilingi ngapi? Inagharimu kama unit zote nne. Hii kumbuka unit nne milioni 70, milioni 75, milioni 75. Hii inaweza ikapanda au kushuka kutegemeana. Kwa hiyo kwa unit moja ukigawanya hapa inaenda kama milioni 18 fulani hivi kwa unit moja, au unit zote tatu kujenga nne zote milioni 75. Kwa hiyo unaweza kaangalia na kukopa benki, itabidi uweje. Ukienda kuangalia pia na kama ni uwekezaji unaweza kaangalia mwenyewe pale. Kwa hii nyumba kwenye gharama ya ufundi ukiangalia pale msingi kodi mafundi toka kwetu au mafundi kama utatumia kwako, msingi kwa hii nyumba unakwenda unit zote nne milioni 3,500,000, inaweza ikapanda au kushuka kutegemea na aina ya fundi. Mafundi wanapatikana toka kwetu waje kujengea popote Afrika Mashariki. Kuta pamoja na maplasta na mazege hayo itaenda around milioni 7,500,000. Na kwenye paa litakwenda around milioni 4, milioni 4, milioni 3 hapo. Na mafundi wanakujengea vizuri kama inavyoonekana pale, wanakujengea vizuri kama inavyoonekana. Na ramani ya hii nyumba ni shilingi 775,000, ambao unakuwa unapata printed file copy moja, unapewa popote, unatumia popote pale mkote Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Congo, Zambia, Malawi, Zanzibar, au mtu ambaye uko diaspora, uko nje ya nchi, huko wadada ambao mnafanya kazi huko Qatar, kaka ambao mnafanya kazi huko Saudi Arabia, mnaosoma kwa Ubelgiji, Canada, Urusi, popote pale kazi yako unaipata na unafanya malipo mtandaoni. Lakini pia unaweza ukalipia kwa awamu, unaweza ukalipia kwa awamu, awamu tatu, awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya kwanza foundation, awamu ya pili walling, awamu ya tatu roofing, vitu kama hivyo hapo. Na unalipia moja kwa moja mtandaoni kwa uhakika kabisa. Kama una swali unaweza kubonya hii button ikakupeleka moja kwa moja kutuuliza maswali kwenye WhatsApp upate msaada kuweza kufanya malipo. Kitu kingine pia tunataka tuangalie kuhusiana na tunataka tuzifananishe hizi nyumba mbili. Hii nyumba ID 19281 utabonya hapa add to compare. Alafu pia kuna hii nyumba ya mwanzoni 13597 unaweza kubonya hapa add to compare. Ili tuweze kuziona hizi nyumba zinafanana vipi, zikoje. Ambazo ukifungua hapo ukicompare sasa, ukishabonya add compare utabonya hii button ya XX hapa ambayo isha X hapa, ambapo alama ya X ukibonya hapa itakuwa kwenye ukurasa ambao itakuwa inatufanisha hizi nyumba mbili ambazo kama zinavyoonekana hapa. Unaweza compare hii ina urefu wa mita 23, ina urefu wa mita 31, mita 10 kwa upana wa mita 9, ukubwa wa nyumba 185 269, kiwanja 35, hichi ni kiwanja 30, zote ni vyumba viwili. Lakini kitu kingine ukaja kuangalia vifaa na vitu vingine ukacompare. Kwa hiyo ni namna ambavyo unaweza ukapata ukaangalia ipi ambayo inakufaa, lakini kumbuka hii hapa ni unit 4, afu hapa ni unit 3, wapangaji watatu, wapangaji wanne. Hii imekaa zaidi more modern, hii hapa imekaa ni classical style, na unajenga popote pale. Kwa hiyo unachagua tu ni ipi kulingana na aina ya wateja ambao unataka kupangisha. Kwa nini watu wanachagua nyumba za vyumba viwili wengi? Watu wengi wanachagua nyumba za vyumba viwili kwa sababu wanasema kwamba watu wengi ambao wana nani, wapangaji wengi ambao wanapanga wanakuwa ni watu ambao ni vijana ambao wanakuwa na familia ndogo. Kwa muda huo anapoendelea kutumia nyumba yako, yeye mwenyewe anaendelea kujenga nyumba yake. Kwa hiyo hahitaji kuwa na nyumba kubwa ya gharama kwenye kupanga. Kwa hiyo vyumba viwili mara nyingi ndio inakuwa ni favorable kwa ajili ya kupangisha. Lakini pia lazima uangalie pia na business yako na model ambayo unataka kuitumia. Kwa maana akishajenga nyumba yake hiyo ya vyumba vitatu, anaacha nyumba yako anaenda kwenye nyumba yake hiyo vyumba vitatu, vyumba vinne. Kwa hiyo ukijenga vyumba vitatu sio utapata wateja, utapata, lakini watu wengi, wapangaji wengi wanapenda nyumba ya vyumba viwili na pia inakuwa na gharama ndogo. Ukimpangisha mtu gharama ya vyumba vitatu, nyumba vyumba vitatu, mchaji gharama vyumba viwili, kwa kwanza sikulipe sana. Kwa hiyo ndio maana unajenga nyumba za vyumba vingapi? Viwili wengi, lakini utabidi lazima cha msingi uangalie business model yako ikoje. Kwa hiyo tumeweza kuangalia nyumba hizi, nyumba ID 192, kama inavyoonekana ni nyumba nzuri ya kisasa ambayo tunakushauri kwa ajili ya kupangisha, lakini pia pamoja na nyumba ID 135 135 97 ambayo na yenyewe ni nzuri kwa ajili ya kupangisha. Na hakikisha tu kwamba uweze kupata mpangaji, hakikisha weka mazingira mazuri. Ukiweza kuweka paving yako vizuri chini, ukazungushia fence, ukaweka gardens nzuri, sehemu za kupaki magari zikawa zinapatikana kwa umeziweka, sehemu za kupaki magari, lakini pia hakikisha kunakuwa kuna privacy, panakuwa pana utulivu, lakini pia njia ya kufika mpaka kwenye nyumba yako iwe nzuri. Watu wana magari yao, Anakupa na ngapi ya sehemu kwamba magari yake wenye IST paso, wanataka angalia magari njia ambayo inafika vizuri kwenye kiwanja chako. Lakini pia hapa pana security, pale pana umeme, pale pana maji mazuri pamoja na matanki ya maji, maji yakikatika. Lakini pia wanapenda kila mtu ana bili yake awe na mita yake ya umeme na mita yake ya maji. Lakini pale pana utulivu. Asante kwa kuweza kunisikiliza. Kama una swali dondosha kwenye comment hapo. Kumbuka kusajili, kujisubscribe kwenye channel yetu. Kama kuna nyumba ambayo umeipenda basi mtumie mume wako, mtumie mke wako, mtumie mchumba wako muweze kudiscuss. Maisha ni mipango, maisha ni mipango, maisha ni mipango, ili mwisho wa siku uweze kuweka ni strategy ya kuweza kujenga, ambao baadaye ukijenga nyumba za kupangisha za kusaidia baadaye zitakutunza pia. Asante kwa kunisikiliza. Kumbuka kudownload application yetu ya makazi kutoka Play Store. Asanteni.